Asifiwe. Haleluya kanisa. Na heshima kubwa mbele za Mungu kupata nafasi siku ya leo kusimama mahali hapa kusema nanyi. Nimeambiwa nizungumze nanyi kidogo juu ya habari ya utoaji. Na leo ni siku ya kukumbuka Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika nafasi hii ambayo nimeipewa kuzungumza na ninyi juu ya habari ya utoaji kulingana na shughuli inayoendelea mahali hapa kwa ajili ya shule ambayo inakusudiwa kujengwa mahali hapa. Pasipo shaka watu wengi tumeendelea kuona baraka nyingi sana za Mungu katika maisha yetu, na inatokana na namna ambavyo tunaachilia sadaka zetu madhabahuni kwa Bwana na maeneo mbalimbali kadri ambavyo Mungu anatubarikia. Na mara nyingi tunapozungumza juu ya habari ya kutoa sadaka huwa tunafahamu ama tunafundishwa na tunafundisha achilia baraka yako, sadaka yako ili uweze kupata baraka mbalimbali. Na tunapozungumza juu ya habari ya baraka ambazo mara nyingi tunazipata, Mungu anaachilia kwetu, tulio wengi sana tunaangalia vile vitu ambavyo tunaviona kwa macho, tunasema ni baraka. Vile vitu vinavyoonekana kwa macho, fedha, magari, nyumba, tunasema ni baraka. Lakini kimsingi tunapozungumza juu ya baraka, sijui nifananishe na nini, lakini ni kama boksi kubwa sana ambalo lina vitu vingi mno ndani yake. Boksi kubwa sana ambalo lina vitu vingi vidogo vidogo na vikubwa kubwa ndani ya lile boksi. Na Mungu anachagua tu kati ya ile boksi atoe nini akupe. Kwa hiyo baraka za Mungu ni mambo mengi mno. Mengine tunayaona kwa macho na mengine hatuyaoni. Mengine tunashika kwa mikono yetu na mengine hatushiki. Kwa hiyo kila mmoja mahali hapa ana baraka nyingi sana za Mungu ambazo ameachilia katika maisha yake kwa sababu ya moyo wa utoaji. Bwana asifiwe. Sasa pamoja ama mbali na baraka zile ambazo tunaziona katika habari ya utoaji tunabarikiwa nazo, mimi nataka nizungumze mbali kidogo, nje kidogo na vile ambavyo tunaviona. Nataka nikuongezee kitu, faida nyingine inayopatikana katika habari ya utoaji wa sadaka. Kuwa na amani kabisa. Faida nyingine inayopatikana katika habari ya utoaji wa sadaka. Na nitazungumza jambo moja tu siku hii ya leo. Sadaka, utoaji unamtambulisha mtu. Sadaka inatambulisha mtu. Hebu sema hilo neno, sadaka inatambulisha mtu. Sadaka inatoa kibali. Sasa tuende kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 41 na wa 44. Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 41 hata ule wa 44, tasoma katika jina la Yesu. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Wazuri, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu ni kibali, utambulisho. Ni kitu muhimu sana mahali popote pale. Kama huna kibali, hali ni mbaya sana. Na ndiyo maana watu wengine wanafikia mahala wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta utambulisho. Wafanya biashara wanaenda kwa waganga wa kienyeji, sio wote, wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta kibali kwa ajili ya biashara zao, kutafuta kibali, kutafuta utambulisho kwa ajili ya biashara zao. Siku hizi mpaka watu kwenye ndoa wanaenda kwa waganga kienyeji kutafuta kibali kwenye hiyo ndoa. Wanasiasa sio wote, wanaenda kwa waganga kienyeji kwenda kuroga kupata kibali, utambulisho kwa ajili ya kazi zao. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yana thamani kubwa sana pale anapopata utambulisho ama kibali. Hebu sema kwa jina la Yesu, nipate kibali siku ya leo.
Kwa jina la Yesu nipate kibali siku ya leo.
Siku moja mama mmoja alienda ibadani. Siku hiyo hiyo Yesu alitembelea usharika wa Mji Mwema, na ibada ikawa inaendelea kama kawaida, kama inavyoendelea sasa. Ikafika muda wa kutoa sadaka. Biblia inasema kuna mama mmoja alikuwa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza alikuwa ni masikini. Sifa ya pili alikuwa ni mjane. Baada ya kuweka sadaka watu wengi kwa kadri walivyoweka, yule mama naye akapata nafasi ya kupeleka sadaka mbele za madhabahu. Biblia inaniambia yule mama alipoweka sadaka yake, Yesu hakuvumilia. Ilibidi amtambulishe saa ile ile. Akamwita Petro, Yohana na wanafunzi wengine. Akamtambulisha yule mama, akampa kibali. Akawaambia hivi, mmemwona yule mama? Yule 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 aliyevaa gauni la njano njano, yule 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 mwenye nywele ndefu, yule yule aliyefanya hivi na hivi. Mmemwona yule? Ndio. Sasa katika umati wote mnaouona hapa, yule mama ndiye aliyetoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Unajua kilichomtambulisha yule mama na kilichotangulia katika yule mama kabla ya kuachilia sadaka yake ni moyo wa upendo, moyo wa utoaji, moyo wa utayari ambao hakuangalia ana nini, hakuangalia ana shilingi ngapi, hakuangalia nini alichokuwa nacho, hakuangalia amebaki na nini. Yeye alichoangalia ni utayari aliyokuwa nao kwa ajili ya kumtolea Bwana. Haleluya kanisa. Na alipokuwa na ule utayari, alipoachilia sadaka yake mbele za Bwana, kwa sababu ilikuwa imebeba moyo wa dhamiri ya dhati ndani ya moyo wake, ilikuwa imebeba utayari, Yesu alimtambulisha. Yesu hakuvumilia, akasema mnamuona yule ametoa kuliko wote. Pale pale utambulisho yule mama akapata kibali. Mpaka leo hii tunasoma habari zake, ni siku ile alitambulishwa. Kwa nini? Ni sadaka iliyopelekea kutambulishwa mahali pale. Na hata wale wanaoenda kwa waganga kienyeji kwa ajili ya kutafuta identity, kwa ajili ya kutafuta utambulisho wa biashara zao, hawaendi hivi hivi, lazima wanaachilia sadaka kwenye ile madhabahu ili ile miungu ya mahali pale iweze kutambulisha biashara zao, itambulishe maduka yao, itambulishe kazi zao, itambulishe ndoa zao, itambulishe umaarufu wao. Ile sadaka inayoachiliwa pale kwenye zile madhabahu ndizo zinazowatambulisha kule. Uwe na hakika sadaka yako unayoachilia katika madhabahu ya Mungu aliye hai lazima ikutambulishe katika jina la Yesu. Yesu hakuvumilia. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Si kwamba waombaji hawakuwepo mahali pale, walikuwepo.
Sio kwamba waimbaji hawakuwepo mahali pale, walikuwepo mpaka leo. Sio kwamba wanenaji kwa lugha hawakuwepo mahali pale, walikuwepo. Lakini Yesu hakuwatambulisha. Yesu alimtambulisha mama. Yesu alimtambulisha mtu aliyeachilia sadaka. Na ndio maana nakwambia sadaka, sadaka, sadaka inatoa kibali. Sadaka inatambulisha mtu. Na hata hapa kuna watu ambao tumewatambua hapa kwa sababu ya sadaka zao. Kuna watu walikuwa hawafahamiki hapa, lakini siku aliposema mimi nitanunua kinanda, pale pale watu wakageuka wakaangalia, utambulisho ukatokea. Hebu mchapie Yesu makofi. Siku ile ile tukawajua, sadaka inatambulisha mtu. Na nikutie moyo mtu wa Mungu, nikutie moyo. Jitahidi katika maisha yako. Na kama unahitaji utambulisho, identity, unahitaji kibali, patana na madhabahu. Achilia sadaka yako mbele za madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sadaka yako ikakutambulisha. Leo tunapozungumza habari ya ujenzi wa darasa mahali hapa, bila shaka kila mmoja amejiandaa vya kutosha juu ya sadaka yake. Hapa hapa ndipo pa kung'ang'ania. Hapa hapa sasa ndipo pa kung'ang'ania. Kuna watu wanatafuta nguvu kwa waganga kienyeji. Kuna watu wanatafuta wachumba mpaka kwa waganga kienyeji. Leo nakupa password. Leo nakupa password. Sadaka itakutambulisha. Mnaweza mkaa, unajua kuna wakati mwingine shetani wa ajabu sana. Tuko hapa kanisani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu hawajai kuonana hapa. Lakini si kwamba mke hayuko hapa, si kwamba mume hayuko hapa, yuko hapa, lakini tunapishana kama mtu na kaka yake, kama mtu na dada yake. Hata yule mama mjane mahali pale, watu walikuwa hata hawajui, walikuwa wakipishana naye kila siku. Tena wengine walikuwa hawajui pengine kama ni mjane ama ni masikini. Watu wengine walikuwa hawajui kama kuna mama wa design ile. Lakini ile siku alipoachilia sadaka, watu wakatambua. Hata wewe msambaa ulioko mahali hapa, mchaga ulioko mahali hapa, usingejua habari ya huyo